Pa Bugo Sud. Tabu kisha kushindwa kuvumilia magumu na mateso ya maisha ya mkambi ya wakimbizi, aliamua kutoka ndani ya kambi na kwenda kuishi mujamaa ya mtoni malgre chuki anayokuwa nao na watu wa uraia tofauti na yake. Pia Bi Margarita amepata sasa njia ya kwenda Bugo Nord ajili ya kutembelea wahami na kuwatolea msaada. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Mwalimu anajitahidi zaidi kwa kuhudumia wahami. Hiyo hali inaanza tuma hata anakosa muda ya kuonana na kuongea na mpenzi wake Merveille. Jambo hili linatia changamoto kati ya urafiki yake na mpenzi wake na inatia Merveille muhali ya wasiwasi. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Oh, karibu Bi Margarita, jambo.
Eh, jambo sana mwalimu.
Karibu sana mkubwa. Karibu kwetu.
Asante sana mwalimu. Mwalimu, aba bote mbona mimi naona sasa ba déplacés ni ba mingi hapa.
Ndiyo.
Isha kwa tuka ya kuenea kweli.
Ndiyo Bi Margarita. Ndio maana hata nilikuwa nawaza kusi kama ingekuwa mzuri, samani kidogo. Fujo nakuwa mingi sana. Bo, akose ungeniruhusu nibakalme kwanza. Juu mwa hali ya fujo hivi, kuongea itakuwa nguvu.
Lakini siwaziko utaweza kunyamazisha kikundi yapata hapa.
Bo, najitahidi tu vile. Bandugu. Bandugu, s'il vous plaît, munisikilize kwanza. Tufanye hivi, msogee kwanza nyuma kidogo. Bandugu, attention pale, hange msilumizane, mwache kusukumana. Bandugu, muko nanisikia wala hamunisikie, eh? Mwache kusukumana na mpunguze kufujo, eh? Basi mnafikiri mwa hali ya hivi tutazungumza namna gani na mkubwa aelewe shida yetu? Bandugu, muko nanifata wala munisikie?
Mwalimu, samani kidogo kwanza.
Ndiyo Bi Margarita.
Manake itu jua lenye banaisha mwezi siku zote.
Aha, mkubwa.
Naona saki sibiko mateso ya ajabu sana.
Chakula nyosha kosekana sana hapa Bugo Nord. Tena ni tangu jeshi ya udari yokipeli mafasi mbalimbali kwenye chakula ilikuwa natokeaka. Sasa ile ndio natuma tuko mwa hali ya njala hivi.
Awi, mi naelewa kabisa. Lakini mwalimu, maki unataniambia kama hakuna hata chakula kidogo mustoke sai.
Ndiyo. Chakula shakaisha yote kabisa.
Yo, unawa watoto Mungu we. Mbona mimi naona sasa kisima chafu yabo inavimba. Iko sababu akiba na gonjwa. Yesu we.
Na ndio maana hata nilipata wazo ya kwambia vijana sema bafanye basi nguvu bapite kwa manyumba ya bakaji hapa Bugo Nord. Balombe msaada safiri ya chakula, ya pesa, ya vitu, kisha pamoja tusaidie ba déplacer. Sasa kwa bahati mubaya havikuwezekana hata.
Abo? Jua nini bikuwezekana? Mbona ilikuwa wazo ya mzuri ile mwalimu?
Aha. Bon, kuko marimere iko nazunguruka sana. Kuko watu banasema seme no, kuko ba infiltré kati ya ba déplacé. Bon, na se bale ba infiltré bantoka mujeshi ya hodari. Sasa biko wanapanga kuatakia Bugo Nord msiku za mbele. Sasa Bi Margarita, tangu zile habari zitembee hapa. Aha. Batu mingi tena habangaki hali ya magumu ya ba déplacé.
Ni kweli kabisa. Hii siku mahabari ya bongo ndio siku zinazunguruka tu kumitandao. Ah, ni hatari kweli.
Sana Bi Margarita, kila mtu ashakuwa mpasha habari. Hata njo vraiment.
Bon, hasa mwalimu, mi nilileta tu msaada ya kidogo sana. Ni chakula tu yenye litoka Bugo Sud kule fasi yenye jeshi ya udari ilishindwa kamata. Lakini ningana mainquiétude za mingi sana.
Ah, Bi Margarita, uko mwasiwasi gani?
Sioni kai chakula tena ba déplacer bote biko ba mingi sana. Sio kabita baenea kabisa.
Oh, samahani kidogo Bi Margarita. Mimi naona vile ba déplacer bo peke biko najiservir chakula pale mugari. Akoso ngeniruhusu nibambie bashuke, comme ça pamoya tubagabulie chakula mu ordre.
Mwalimu acha abo. Antuka unaona kama biko na njala sana. Hivi mule mko chakula, mko mkate, mko mabiskuit. Acha abo bakule. Bora tu jirasure kama bote banapata sehemu kidogo kidogo.
Chéri Mutoni, uko sûr kama kusoko yenye tunaenda tutapata madra na mabulangeti ya mzuri kabisa?
Saa ndiyo chéri wangu Chuma, tutapata.
Aha. Ah, okay.
Juu ya nini unauliza vile chéri?
Wangu, isiku manake baridi iko sana, eh? Na ndio maana niko napenda tupate vitu ya mzuri mzuri ya kujifinika juu ya kutuepusha na baridi. Inafaa tupate kabisa couverture za bien.
Ah, nakuelewa. Usiofu chéri Chuma.
Okay, hivi unaisema?
Mie nafurahi tu kuona gisi mama yako Tabu amekwisha kubali kubakia kwetu kuishi na sie pamoja.
Ah, okay, ni bien kabisa.
Shida moja tu, bado sijafikia kusaidia bengine barefugee benye mpaka kwa sasa banaendelea kuteseka mule mkampi hizi masiku.
Moja, shida gani? Aha, chérie wangu, iko ngufu sana uweze kushughulikia batu yote eh?
Sheri Chuma, sikia tu maraba, si buchokozi aba bandugu yangu
Oui chérie. Eh, nini? Eh, chérie Mutoni, s'il te plaît. Achana na wale, eh? Achana na wale batu s'il te plaît chérie. Eh? Fasa vile uko nasikia kitu, fasa vile usikia hata kitu. Shi tu avance, tena tu avance mbio mbio, tusibajali.
Wewe Mutoni hauna hata haya kabisa. Ulisha tusaliti namna gani unaweza fanya vya hivi?
Antuka kwa ovyo.
Uko najua kabisa na badui.
Badui! Barefugee.
Chérie, mbona usa wanatanza kutumenacer?
hawatatufaa kitu.
Eh bwana, nadhani tuavance tu mbio mbio chérie wangu.
Tulia. Hey, mutoke pale.
Uko naweza kabisa kutudanganya.
Acha mureke, mureke.
Chérie, chérie, binaanza kwa vile vya kwetu Bugo wa?
Leki nduru. Oyaha. Sheri, tulia, batatufaa kitu.
Ewa, hivi njo bakwetu nao walikuwa wanajikomporte sasa wakati yenyewe mlikuwa kama
Muko naweka kabisa
Acha, reka.
wakimbizi kwetu Bugo. Eh? Ewa, tukimbie tu chérie.
babugo side huku.
Wangu, mie sitakimbia.
Jua ni chérie, tuavance mbio mbio kwanza.
Sidhani kama kuko kosa fulani nilifanya.
Kuko ba SPO.
Hasa mujikaze kwanza, munisikilize.
Unatutakia nini we Mutoni?
Bale benye mi naweka kwangu sio hata ba espion wala batu babaya, ni bakimbizi, ni batu tu benye biko na magumu.
Angalisho sana, ukiendelea hivi
Mi naelewa woga yenu, na ni kawaida wakati hii usalama mdogo. Najua wakati watu wanaona wageni wengi wa uraia ingine wanaingia mwinchi yao, inaleta mauriza na mawazo mengi.
toka pale. Utasema nini pale yenyewe havina maana?
Kitu moya mtafahamu, woga ikikuwa mingi sasa haiko mzuri, juu inapoteza moyo ya huruma na upendo kati yetu.
Toka pale. Achana na mahubiri yako pale.
Na mie wakati nilikuwaka mkimbizi Bugo Sud niliteseka sana, na hapa niko naelewa magumu yenye hao wakimbizi biko amo. Tujikaze njo kubasaidia.
Mama Papi, Mama Papi, Mama Papi, mama. Jikaze ukule hata kidogo, ikukatala chakula itakuhatarishia tena magonjwa yako zaidi.
Mama Papi, Mama Papi, sio sisi tushakuletea chakula mzuri. Ona, jikaze ukule kidogo Mama Papi, zogea kwanza huku. Mama Papi, dawa inaregezaka mgonjwa sana kama iko nakula. Na kusudi dawa itumike mzuri mumwili. Ni mzuri kwanza ukule Mama Papi, jikaze zogea huku Mama Papi.
Mama Papi wangu, mbona unakuwa kata rafiki yangu? Ilishakuwa siku mingi sana na hauko nakula. Uko nakatala chakula jua nini Mama Papi? Jikaze ukule hata kijiko moya basi.
Mama Papi.
Kijiko moya Mama Papi, wacha nikusogezee chakula basi.
Chakula, chakula.
Vraiment Mama Papi, mie nilikuwa nawaza haupendi njo changia na wengine kule ku refectoire. Kumbe haupendi njo kula. Angalia, tunakuletea chakula hata huku mshamba yako, me unakatara tu kula Mama Papi. Tukufanye tena rafiki yangu.
Ha. Neli, vrema kufatana na hali yenye mapapi iko ndani. Hapashe wakia hivi bila kukula. Hii inaweza hata hatarisha maisha yake Mama Papi.
Ah, mnaniuzi. Hatari gani? Hatari yenye iko hapa ni nyewe wenye hamupendi nijiue. Muko naniampeshe nijiue niachane na hii magumu ya mwai dunia.
Sikia sasa.
Faida gani ningali nao kuishi eh?
Mama Papi, unasema nini?
Mama Papi, hapana kusema vile eh? Ungejua watu wapata wenye biko nakosa amani juu ya kuhofia afya yako eh? Mama Papi, ungejiua. Unajua watu wapata wangewakia na huzuni. Kama unatuangalia shi benye tuko hapa pembeni yako, unasikia hata basi mashauri yetu.
Shia?
Kula hata basi kidogo Mama Papi.
Na ndio mwenye ananiangekea mwai dunia. Acha kusema vile Neli.
Maana yangu.
Sina hata valere mwai dunia.
Mama Papi hapana.
Mama Papi, ungeonaka ngisi mwalimu alifikaka pale kusantre na wasiwasi ile siku walikukutanaka na unatajiua. Mama Papi, ungeelewa kama mwa hii dunia watu mingi njo wanakupendaka sana na biko tayari kukuunga mkono muhali yoyote nyotapitia ndani.
Ndiyo.
Mama Papi.
Ndiyo Mama Papi.
Mama Papi.
Mama Papi, acha kwanza kulia.
Uko wapi mtoto wangu?
Mama Papi.
Mama Papi.
Unaniachia nani? Sungeniambia kata tukufishe wote pamoja.
Mama Papi hapana. Jikaze utulizane Mama Papi, hapana kulia.
Inaonekana kama nakumbuka tena Papi sana.
Ndiyo. Njo maana anakuwa tena saa vile anaingia muhali ya kilio. Mama Papi, tafadhali tulizane kwanza.
Mama Papi, nyamaza.
Usisitie mafikiri ya mingi tena utagonjwa.
Oh, papi, mtoto wangu mumoya, unaenda wapi?
Mama Papi. Mama Papi, tulizana.
Mama Papi, basi basi basi.
Hii hali ya kulia itakuhatarisha tena.
Nakuwa mgeni wa nani mwa hii dunia? Ha?
Basi mama Papi.
Nani tena atakuwa ananiita mama?
Mama Papi, tulizana mama. Tulizana mama Papi.
Basi mama Papi, jikaze, jikaze.
Tulizana tu.
Hili naisha nitesa sana ndugu yangu. Ona tena gisi natoka machozi sai.
Basi haiko mimi njoo nimeona tumeongeza nafika kwa mwisho tutoke mule. Nilikuwa naona gisi ushajikunja kukiti, unafana mwenye alishateseka sana. Nisikia huzuni sana.
Bahati ni juu hodari ya kukawisha maongezi yake sana. Mara mingi hii marinyo yenye anarikaka jeshi yake yote na kamata wakati mrefu sana. Singeweza resiste na hii maumivu.
Ndiyo. Bon. Na leo ya lazima nijua alisema kuhusu ile promesi yake ya kugabulia watu udongo juu ya kulima mashamba. Niona watu iko na furaha sana na wengi morai inaongezeka sana leo.
Mie maumivu ya hii kidonda yangu sikusikiliza vyote mzuri, lakini nishasikia anavisema. Me sijue kama vitakuwa siku gani. Sasa jua akupana hata na siku.
Anasema tu kama siku chache atatugabulia zile mashamba. Shie tuvumilie, tumupe macho tuone kama hiyo siku itafika hapa karibuni.
Wangu. Sinaona sasa kama ilikuwa ya lazima kuvumilia. Hapa na mie nikepewa shamba, sitarudia tena kwetu Lusangi. Maisha yangu yote nabakia sasa hapa Bugo.
Mie sijaamini hata. Sidhani hata kama ataheshimia promesi yake. Angekuwa mtu mwenye anaangaikia jeshi yake, si kama alishaka kutunzisha hili licho.
Aha. Lakini hata na mie siamini yake vya mingi kiongozi Odala anasemaka. Me, lakini kosa tatimiza promesi yake. Juu alisema mbele ya watu bote na ile njo ilitumaka tunaingia mai kundi yake ya kijeshi.
Ule haifai hata kumtumainia sana. Juu sionake kama ngariki na roho ya mtu.
Basi sasa kama naye hatimize ile ahadi alitupatie, si atakuwa anajipatisha haya mbele ya jeshi yake yote. Kwanza itampunguzia heshima.
Kabula, pima jikazo, angalie kule.
Nini? Wapi?
Ule haiko tena ule mtu mwenye tulionaka siku ingine anavala rushapo na marinete.
Mimi sioni pale yeye. Mimi naona ndiye iko sani yeye. Kama iko nafanya nini tena hapa?
Ye ule.
Jua nini anajificha sura? Apenda julikani.
Sie tumfuate tu. Ona, twende na maile njo tutamkamata.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Iko saa tuona. Ya, anakimbia. Kama anapita wapi?
Kivumu, tuache kumfuata. Alishafika mbali. Mimi naona Safira anaangusha vyenye alikuwa navyo mfuka pale.
Wapi?
Pale pale. Njoo hivi pale.
Tufanye tufungule hayo. Unaona?
Sijui. Ikikuwa bombe tunamalizika sasa.
Umeelewa namna gani kipindi hiki?
Binti Mtoni na Chuma walishambuliwa na vijana wakaji wa Urusangi ambao juu ya oga ya usalama mdogo na kufatana na habari zenye kuzunguka kumitandao ya kijamii walisingizia Mtoni kuwaweka wakimbizi kwao, wakimbizi wenye kuzaniwa kuwasiliana na adui ya usalama. Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, wakati ya usalama mdogo na wakati tunapokea wakimbizi na wahami, ni namna gani tunastahili kuwapokea? Watu wanawezaje kulinda msimamo imara wakati watu wa kundi lao wanaanza kusema maneno yenye kuleta chuki na matengano dhidi ya watu wa kundi lingine?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.